Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Wera ni wera. UDA! Mimi nimelaumiwa ati nimefanya harambee nyingi ya bodaboda, nimefanya harambee nyingi ya wamama, nimefanya harambee nyingi. Ni kweli, wale wananilaumu wanasema ukweli. Nilisikia Bwana Kitendawili juzi analalamika ati huyu deputy president anatoa wapi milioni 2 amepatia bodaboda, anatoa wapi milioni 2 anapatia sijui hawa wamama. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha kulalamikia 2 million. 2 million ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini. Ama ni namna gani? Na tunaweka pesa ya serikali bilioni 50. Nataka asikie vizuri Bwana Kitendawili, ndiye afanye ile anataka. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Unajua kuna watu wametuzoea, na hawa watu ati sio maskini. Kwani Bwana Kitendawili ni maskini? Si anatuuzia pombe kutoka kampuni yake? Ile pombe inamaliza watu hapa, si inatoka kwa kampuni yake? Si anatuuzia mitungi ya gas? Si anatuuzia mafuta ya petroli? Alafu pesa yao wanachukua, wanajenga nyumba Dubai, wanajenga nyumba London, wanajenga nyumba South Africa. Alafu wanakuja hapa, wanakuja kulalamikia milioni 2 na wamepeleka bilioni huko. Wacheni utapeli nani. Wacha tupange Kenya iwe Kenya ya Wakenya wote. Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza mapema hii ya kwamba jameni, mkubali tuunde serikali ya mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8, serikali ambayo itapanga vile Kenya hii itakuwa ya Wakenya wote kujivunia. Tupange ajira ya hawa vijana, tupange biashara yenu, tupange mambo ya kilimo, tupange mambo ya NHIF, tubadilishe Kenya, twende mbele tukiwa pamoja. Watu wa Roysambu, nimekuja hapa kwa unyenyekevu kubwa niwaulize kama mnakubali tutembee hii safari pamoja jameni. Eh? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja?